Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Taarifa bwana kufikie bwana uwezekano wa Chikwende, usajili mpya huu wa wekundu wa Msimbazi Simba kutumika katika hatua ya makundi ya mechi za vilabu barani Afrika, kama shakani hivi huko shakani, na hili tumemuuliza Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, kutaka kujua kanuni zile za michuano ya CAF inasemaje kwa wachezaji.
Zimekaa vipi?
Sasa Ismail huyu hapa.
Nina wasiwasi kwa sababu ukisoma kanuni za mashindano haya ya CAF ibara ya 5, tukianza na kifungu cha kwanza kinasema mchezaji atakayeruhusiwa kusajiliwa na CAF lazima awe kwanza na leseni ya nchi yake. Kwa maana hiyo Chikwende anatakiwa awe na leseni ya TFF kwanza, ambayo nadhani hiyo sina wasiwasi nayo, Simba watakuwa wameipata, nadhani sina wasiwasi.
Ndio. Ndio.
La pili, unakuja sasa kwenye kigongo kipengele cha 10 kinasema hivi: during the same year a player is in principle only eligible to play for one and the same club in the cup competition, kwamba katika msimu ule mchezaji anaruhusiwa kucheza timu moja tu, hataruhusiwa kucheza timu nyingine katika msimu mmoja, isipokuwa mchezaji ambaye anaweza akipata sheria akaruhusiwa kucheza ni yule aliyesajiliwa lakini hakushiriki hata mechi moja, hata kama alikaa bench, huyo anahesabiwa hajacheza. Kwa hiyo huyo anaruhusiwa kushiriki mashindano yake. Kwa hiyo Chikwende hapa kaka, naona mwanya, sijui utautumia mwanya gani. Sasa kuchanganya zaidi, juzi tarehe 15 CAF wametoa maelekezo tena mapya ya mashindano haya yanayoendelea. Wanasema kwamba timu haitaruhusiwa kucheza mpaka kwanza wapime corona.
Yani
Ukiwa wachezaji wana corona hawataruhusiwa kucheza. Sasa nilitegemea katika hizo kanuni hizo walizoziweka mpya, pengine hii wataifanyia marekebisho, lakini sikuiona mahala popote imefanyiwa marekebisho. Kwa hiyo chuma kimesimama pale pale
kwa hiyo Chikwende hatotumika katika hatua ya makundi ambayo Simba wameingia.
kama kanuni hizi hazijakuwa zimebadilishwa, ila anaweza akatumika katika ligi ya Tanzania kama Simba, maki tayari na wenyewe huku Tanzania wana wachezaji 10. Kama wakati wa uhamisho wa dirisha waliwahi kudelete au kumfuta mchezaji mmoja wa kigeni wakaweka Chikwende, basi anaweza akatumika kwenye ligi kuu, ambayo vile vile ni faida kwa timu ya Simba.
Bana, mmemsikia Ismail Aden Rage kuhusu Chikwende.
Yeah.
We kanuni ulikuwa unazifahamu vipi? Edo?
Kanuni nilikuwa nazifahamu kama hivi. Mtu mmoja tu wa Simba siku nikwambia alinidokeza kwamba anaweza akacheza, lakini kanuni ninazozifahamu mimi ambazo zina operate hadi Ulaya, achilia mbali ligi, michuano mbalimbali, mchezaji kucheza akiwa na timu mbili tofauti inakuwa hairuhusiwi.
Aha.
Ila kwenye ligi kwa sababu mchezaji si anaweza akahama Januari akaendeleza moto, tunaona hiyo mara nyingi, lakini kwenye michuano kama ligi ya mabingwa barani Ulaya ilikuwa imeshawekwa hiyo kanuni.
Ndio.
Europa mchezaji hawezi kucheza michuano hiyo hiyo akiwa na timu mbili tofauti, na nadhani ndio hiyo ambayo Rage amesema ina apply katika michuano yetu ya Afrika.
Na Edo, ukienda mbali zaidi, wakati kikao cha kamati ya utendaji cha CAF kilichoketi kule nchini Kameruni siku ya tarehe 15 kimezungumzia tu masuala ya corona na uwepo wa wachezaji, kwamba wachezaji wafikie 11 na timu itaruhusiwa kuweza kucheza, kwa sababu hapo awali ilikuwa hairuhusiwi, kwa maana ya kwamba wachezaji walitakiwa wapatikane wanaokaa benchi. Sasa ukienda kwenye kanuni hii ambayo inapatikana katika ibara ya 10 imesimama vile vile na bado hakuja kuwa na mabadiliko. Labda kama inawezekana hizi klabu ambazo zipo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, labda kuna taarifa nyingine waliopewa Tunaweza tukajaribu kuona ni namna gani ambavyo itavyokuwa, lakini kwa kanuni iliyosimama kwa sasa itakuwa vigumu kwa sababu tayari ameshashiriki katika michuano ya klabu barani Afrika.
Kwa mujibu wa kanuni hizo.
Kanuni ya sasa, labda kwa upande wa viongozi wa Simba inawezekana kama wamepewa taarifa kwamba wanaweza kumtumia, wanaweza kutusaidia katika hili, lakini kwa msimamo wa kanuni na kile ambacho kimefanyika na kikao cha kamati ya utendaji ya CAF ambacho kilifanyika kule nchini Cameroon, hawajatoa mabadiliko yoyote zaidi ya kuzungumzia masuala ya janga la corona ili kutoa nafasi kwa wachezaji kuweza kucheza kama watafikia 11.
Kama wamepewa taarifa. Ndio.
Lakini hili swala labda tujaribu pia kulitazama ni kwamba Simba walimsajili Chikwende kwa ajili ya michuano hiyo au pia kwa ajili ya kuwasaidia katika ligi ya ndani.
Hawajaweza kuweka wazi, lakini unaposajili mchezaji unategemea kusaidie kote kote. Of course kuna ile room ya kusajili wachezaji kwa ajili ya ligi ya mabingwa tu, lakini unaangalia kwa uwezo wa Chikwende na yeye mwenyewe kashatoka kucheza kwenye michuano kama ile, labda mchezaji huyo alikuwa anatamani kuweza kuendelea zaidi. Kwa hiyo hapo Simba hawajaweka wazi, ila kwenye ligi ya ndani Chikwende atacheza kwa sababu Simba walikuwa hawajakamilisha idadi ya wachezaji ile wachezaji 10. Lakini kama wachezaji wangekuwa 10 na Chikwende angeongezwa, ina maana lazima mmoja wapo ingebidi awe dropped katika hao, na ndio maana unaona hata kuna tetesi.
Lakini Simba vile vile si na nani inaleta mchezaji kutoka Nigeria.
Ina.
Sasa huyu anaweza akawa tu wa ligi ya mabingwa.
Kimataifa.
Kwa sababu ana nafasi bado nyingi tu kwa ajili ya ligi ya mabingwa
Na Musa, umezungumzia wachezaji 10, nafikiri Simba wana idadi hiyo hiyo wachezaji 10 wa kimataifa.
wa
Aha.
Yes, yeah, wanao.
kimataifa tayari. Kwa hiyo yashakamilisha.
Yeah, walikamilisha tokea awali.
Inawezekana
Morrison.
Morrison, yeah.
wakamdrop mtu, nani anajua?
Lakini katika upande wa michuano ya klabu barani Afrika wanao nafasi kwa sababu CAF walitoa nafasi ya kuongeza wachezaji kutokana na janga hili la corona.
Yeah.
Naam.
Na pia taarifa nilikuwa naona katika mitandao ya kijamii zikisema kwamba Kahata atacheza huko kimataifa, halafu Chikwende atahusika sana katika ligi ya ndani, lakini hizo ni taarifa za kimitandao.
Za mitandao. Basi tusubiri official statement.
Yes.
Kwa jaribu kumtafuta Magori hapa angalau na atuelezee pia simu zao zinaita.
Mlamu. Okay.
Naita bila, lakini lolote wao wanaweza wakatuandikia wakatuambia kama wanatusikiliza wakatueleza hii ufafanuzi huu ukoje, kama hiyo kanuni wao Simba walishafahamishwa kwamba bwana
Na bila shaka
Yes.
imebadilika hii ama la, lakini kwa mujibu wa kanuni zinazosimama ndio hizo hapo, ikitoshe kukufikia kwamba azimruhusu kucheza hatua hii ya makundi barani Afrika.
Au la.
Sawa?
Kabisa.
Yes, habari yako?
Salama salama, unaongea na Johora nikitoka nikiwa Kivule hapa.
Karibu sana kutoka Kivule.
Mimi nilikuwa nasema wale Simba tayari wana watu tangu ligi ianze walikuwa na wachezaji 10. Sasa Chikwende atatusaidia nini? Maana mimi ninavyojua tangu ligi inaanza tulikuwa tayari na wachezaji 10. Mpaka sasa hajaacha mchezaji hata mmoja. Je, atatusaidia nini kwa sasa sisi washabiki wa Simba?
Aha, nahoji huyo.
Ndio swali langu hilo.
Si mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri.
Chikwende si mchezaji wa
Mchezaji mzuri sana.
Concern yake si mmemwelewa.
Ila tayari nafasi zimejaa.
Simba washakamilisha idadi, nafasi zimejaa.
Sasa nafasi zimejaa.
Yaani wachezaji 10 wa kigeni washatimia ndani ya Simba
Kabla hata Chikwende hajafika.
Yes, ni kweli.
kabla hata Chikwende, kwa sababu kuna Tadeo Lwanga kumbuka, ambaye alisajiliwa hivi karibuni.
Alafu tunaona na yule Brazil bado hatujamwacha, bado tunaye.
Mbrazili yupi?
Yule Fraga alishaachwa.
Fraga tayari.
Alishaachwa yule.
Ndio akaja Tadeo Lwanga.
Lakini still bado wako 10.
Naomba mnisaidie kwa hilo ndugu zangu.
Tushakusaidia ndio hiyo kwamba Chikwende mchezaji mzuri.
Hauna mashaka naye?
Au wewe una
Nafasi zimejaa Maulidi.
Atacheza wapi?
yaani unataka kujua atacheza wapi?
Concern yake atacheza wapi?
Sasa
Atacheza winga.
Nafasi zimejaa bado tuna wachezaji 10 tayari.
Mimi nimemwelewa.
Bado nafasi zimejaa 10 wa kigeni tunao. Yeye ni wa 11, ukiingia kwenye mahesabu,
Nimeshamuelewa.
Si mmoja ata umemsikia Mwanaidi anasema taarifa ambazo zipo pia zinaeleza kwamba
pigeni mahesabu mtaona.
Mmoja watamdrop.
mmoja watamdrop. Sasa haijulikani nani, kama ni Morrison ama Kahata
Son? Mixon.
Ama mwingine yoyote.
ama
Mzee wa Kwakela amegoma.
Ndio kwa kera.
amegoma.
Taarifa rasmi naamini itatolewa na klabu. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira, nani ameachwa, nani atakuwa nani, tutafahamu tu.
Itatolewa. Ndio. Ndio. Tufahamu hilo.
Yeah.
John Magori, habari za asubuhi.
Sasa habari gani Maulidi?
Safi bwana, tumekuwa na mjadala kidogo kuhusiana na Chikwende hapa bwana, atacheza achezi. Rage alikuwa anajaribu kutuambia kanuni zile hazimruhusu kucheza michuano hii hatua ya makundi.
Najua mbele ya safari, najua mbele ya safari.
Mbele ya safari ndio mtajua. Kwa wakati huu hamfahamu.
Tunaangalia kwa sababu hizo kanuni zina tafsiri tofauti tofauti, kwa sababu kanuni mama ya FIFA inasema mchezaji haruhusiwi kucheza zaidi ya timu mbili kwa msimu.
Haruhusiwi kucheza zaidi ya timu mbili kwa msimu.
Hiyo ndio kanuni mama ya FIFA ya mpira. Kwa timu moja unaweza kuhama klabu moja kwenda klabu nyingine, lakini huwezi kuhama kwenye klabu ya tatu.
Ndio, Sasa itakuwaje hapo sasa?
Hii si klabu yake ya pili.
Hii klabu yake ya pili.
Katoka Platinum then Simba.
Najua sisi tunamsajili kwenye mashindano, tutaomba leseni. CAF wakisema achezi, tutajua mbele ya safari. Lakini ni mchezaji wa Simba kwa miaka miwili, kwa hiyo tutajua huko mbele ya safari itakuwaje kanuni. Lakini kanuni mama ya FIFA inasema mchezaji katika season moja atahama mara moja, hawezi kuhama zaidi ya mara mbili.
Ndio. Sawa, sasa tukiacha hili la Chikwende Magori, kwa sababu tunazungumza na wewe hapa sasa hivi. Juzi tuliona ile notice ya FCC bwana. Hii